Ya ubingwa, lakini tuna agenda kuu ya wiki hii ni kushinda mchezo wa Jumamosi. Narudia na kuirudia na kuirudia na kuirudia, hatwendi tukiwa na matokeo mfukoni, wala hatuna guarantee kwamba lazima tupate points tatu. Jana kuna waandishi walinichokoza chokoza kwenye kituo kimoja, akasema bwana, nani underdog katika mchezo wa Jumamosi? Nikasema sisi. Akaambia kwa nini? Nikamwambia wao ndo defending champions, wao wametoka kucheza juzi kombe la shirikisho quarter finals, wao wameweka hela nyingi zaidi, sisi ndio tuko katika mchakato wa kukamilisha transformation. Sijui kama zipo, Allahu alam, lakini wamesema zipo. Wao ndo wanaitwa klabu kubwa zaidi kwa mujibu wa maelezo yao wenyewe. Kwa sisi ni underdogs, tutakwenda tukiwaheshimu, lakini ndani ya nafsi zetu, baina ya sisi na wao tunajuana. Sisemi hivi kwa sababu tunawaogopa, lakini nyinyi wote waandishi wa mpira mnafahamu, mkiona mpaka kifaru au nyati anakuja hivi kama fara, ujue anakuzengea. Wana kikosi kizuri. Jana nimemsikia rafiki yangu Bumbuli kwenye redio moja, wana kikosi kizuri kweli kweli, hivi mchezaji mmoja mmoja au kwa kundi, na wana mwalimu mwenye mbinu. Haitakuwa mechi nyepesi, na sisi tunajua hilo, lakini tutaingia kwa discipline, kwa kuheshimu, bila kuogopa. Kitu kimoja tu, wajiandae, tuwa press, wajiandae, kwa sababu ndio mfumo wetu. Yanga hawezi kukuacha wewe unacheza, yani lazima kupress. Na uzuri wake tuna wachezaji wengi wenye spidi na vijana. Tukikupress dakika 10, 15, ukikataa hapa baadaye utakubali pale, utakubali pale. Kwa hiyo tutapress. Kwa hiyo kocha wao awe na mbinu za kuzuia pressing ya Yanga Jumamosi. Na pressing hii ni ile ya kiasili ya uwanjani, lakini ya kiakili kichwani. Yanga kiakili, huo ndio mfumo wao. Yaani Yanga bora ni ile ambayo inacheza kwa jihadi na kupress. Achana na aina 442 au 352, permanent ya Yanga ni huo mfumo, kucheza kwa nidhamu huku wakiwa na spirit kubwa. Bila shaka tutafanya hivyo Jumamosi, pamoja na kuheshimu sana ubora wa kikosi cha wenzetu. Muhimu, tunahitaji fans. Ngoja nipunguze namba aloiweka kakaangu ili tusijipe pressure. Mimi ningetamani kuona kati ya watu watatu watakayekuja Jumamosi pale kwa Mkapa, wawili wawe wananchi na jezi zao wamevaa. Manake hiyo kwa hesabu za kawaida ni 2/3 ya watu wote uwanjani. Hiyo peke yake itavuruga wenzetu, na tunao uwezo huo, tumesha prove hivyo miaka mingi. Hawa wenzangu, kabla mimi sijaja hapa, pamoja na kwamba mnanisifu sana, mnaandika makala nyingi, alhamdulillah, nashukuru za kunisifia, lakini kuna kazi waliifanya hawa mwaka jana ambao sisi tulishindwa. Wakiwapo hapa walisababisha Young Africans msimu uliopita, kwa mujibu wa statistics, sio mimi, za bodi ya ligi, Yanga iliongoza kwa kujaza viwanja Tanzania. Wamesha prove hivyo katika matamasha ya mechi, na naamini Jumamosi tutaprove hivyo. Washabiki wetu, njooni tujaze uwanja kwa kiwango at least minimum kiwe ni 2/3 ya fans wote. Ticket tumeshazielekeza wapi zinauzwa. Kina Amani na wenzie kwenye social media wana post kila baada ya wana wachezaji wetu wanatusaidia kupost. Tunaweka posters mpaka management wote tunaweka. Hakuna mtu asiyejua sasa hivi kiwango cha bei ya tiketi. Hakuna mtu asiyejua kwamba tiketi za mzunguko zitauzwa sambamba na jezi ya msimu wa 2022 na nyingine jezi ya msimu wa 2021. Hakuna asiyejua mechi inaanza saa 11 kamili jioni. Lakini pia hakuna asiyejua kwamba tiketi hizi mwisho kuuzwa kesho. Ndio kitu ambacho labda ni surprise kwenye vibanda hivi. Jitahidini mnunue tiketi mapema. Nilikuwa hapa natumiwa na kakaangu Haji Mfikirwa, mkurugenzi wetu wa fedha na utawala, anani update juu ya mauzo yanayoendelea kutokea Ncard. Nikiyasema hapa wote mtakuwa surprise. Lakini nikwambieni kumechafuka.